Kumradhi kwa mchanganyiko huo wa picha, lakini kwingineko vilabu vya ligi ya soka ya FKF vimeipa shirikisho hilo makataa ya siku 3 hivi kutoa muelekeo kamili wa utumizi wa fedha na mpangilio wa michuano hiyo. Haya yanajiri baada ya mdhamini mkuu MP and Silver kudokeza kwamba kamwe hawatatoa fedha zingine kufadhili ligi hiyo kutokana na udhaifu wa ligi yenyewe.
Ni kikao kilicholeta pamoja vilabu vyote vya ligi ya FKF huku vikitaka muelekeo kamili wa fedha kutoka kwa shirikisho la soka nchini, hasa baada ya kupokea milioni 76 kutoka kwa wafadhili wao MP and Silver. Ila kuna baadhi ya vilabu yamkini havikupata mgao wao.
He gave us his word that by the beginning of business today, by the end of business today, you'll have started disbursing payments towards those arrears.
The clubs feel that we must sustain the sponsor who has been sponsoring us, and I'm doing everything possible for the money to come in, although we are renegotiating.
Shirikisho limepewa makataa ya siku 3 hivi kutoa muelekeo kamili wa utumizi wa fedha na mpangilio wa ligi hiyo.
If it comes to a point whereby nothing is moving forward, then what you're talking about is something we shall consider.
Huku akiarifiwa, mtaalamu wa teknolojia Nick Mwendwa amezindua kampeni yake ya kuwania wenyekiti wa shirikisho la soka nchini pindi uchaguzi huo utakapoandaliwa.
We can start a journey in the next 6 years, 8 years, to go somewhere and to change the perception, especially the perception that is there in the game that we are corrupt, that we don't share things, that we don't say what it is, that we don't take care of the players and stakeholders. I think we need to change that, and I'm offering myself on that basis.
Hassan Juma, KTN Michezo.